Tulipo sipo tulipokuwa, hakika tumepiga hatua. Tega sikio ushuhudie mafanikio ya sekta ya afya katika maeneo 10 muhimu ya utoaji wa huduma za afya nchini Tanzania ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya katika maeneo mbalimbali nchini umewezeshwa na vituo vya kutolea huduma za afya kuongezeka kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi kufikia vituo 9610 Machi 2024. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 1061 ikiwa ni pamoja na zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa, kanda maalum na taifa. Ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi na matibabu vyenye thamani ya shilingi bilioni 290.9 vimenunuliwa na sasa vinapatikana kuanzia ngazi ya halmashauri, mikoa, hospitali za rufaa maalum hadi hospitali za taifa. MRI kutoka 7 mwaka 2021 hadi kufikia 13 2024. CT scan kutoka 13 mwaka 2021 hadi kufikia 45 mwaka 2024. Digital X-ray kutoka 147 mwaka 2021 hadi kufikia 346 mwaka 2024. Ultrasound kutoka 476 mwaka 2021 hadi kufikia 668 mwaka 2024. Echocardiogram kutoka 95 mwaka 2021 hadi kufikia 102 mwaka 2024. PET CT scan imenunuliwa moja ambapo awali haikuwepo. Cath lab kutoka 1 mwaka 2021 hadi kufikia 4 mwaka 2024. Uwepo wa vifaa tiba hivi umesaidia kuimarisha ubora wa huduma za uchunguzi wa magonjwa na hivyo wananchi kupata tiba sahihi kwa wakati zipatikanazo karibu zaidi na maeneo yao. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu, idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka vitanda 86,131 mwaka 2021 hadi kufikia vitanda 126,209 Machi 2024. Aidha, idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi, yani ICU, katika vituo vya umma imeongezeka kutoka vitanda 258 mwaka 2021 hadi kufikia vitanda 1362 mwaka 2023. Hali ya upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya inazidi kuimarika. Wastani wa shilingi bilioni 20 zimekuwa zikitolewa kila mwezi kwenda MSD na hivyo kuwezesha upatikanaji wa dawa muhimu na bidhaa nyingine za afya aina 290 katika vituo vya kutolea huduma za afya vya umma kufikia asilimia 84 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 58 mwaka 2022. Uimarishaji wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, ikiwemo ujenzi wa jengo la mama na mtoto Meta, ujenzi wa majengo ya huduma za mama na mtoto kwenye hospitali za rufaa za mikoa na vituo vya huduma ya uzazi wa dharura, ikiwemo upasuaji wa wajawazito wa kumtoa mtoto tumboni, yani CMOC, vimeongezeka kutoka 340 mwaka 2021 hadi kufikia 523 mwaka 2023. Wodi maalum za watoto wachanga wagonjwa NICU zimeongezeka kutoka wodi 165 mwaka 2021 hadi kufikia 189 mwaka 2023. Matokeo yake ni kupungua kwa vifo vya wajawazito vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 hivi sasa. Kupungua kwa vifo vya watoto chini ya miaka 5 kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2016 hadi kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000 kwa sasa. Kupungua kwa vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja kutoka vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2016 hadi kufikia vifo 33 kwa kila vizazi hai 1000 kwa sasa. Kupungua kwa vifo vya watoto wachanga wenye umri chini ya siku 28 kutoka 25 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2016 hadi vifo 24 kwa kila vizazi hai 1000 kwa sasa. Kwa upande wa uimarishaji wa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi, ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mama Samia, huduma hizi zimefanyika katika maeneo kadhaa, ukiwemo upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watoto, yani cochlear implants kwa watoto 25, upandikizaji wa figo, yani kidney transplant kwa jumla ya wagonjwa 27, upandikizaji uloto, yani bone marrow transplant kwa wagonjwa 15 tangu ilipoanzishwa nchini mwaka 2021, upasuaji wa moyo kwa njia ya tundu dogo kwa jumla ya wagonjwa 5954, kuweka goti bandia kwa jumla ya wagonjwa 662, kuweka puto tumboni kwa wagonjwa 166. Uwepo wa huduma hizi kumewezesha wananchi kupata huduma hizi ndani ya nchi na kwa gharama nafuu, na pia kuvutia wagonjwa kutoka nje ya nchi, yani tiba utalii. Mwaka 2023, idadi ya wagonjwa waliokuja kutibiwa nchini ilikuwa ni 6931 ukilinganisha na wagonjwa 3957 kwa mwaka 2022 na wagonjwa 75 kwa mwaka 2021. Serikali ya awamu ya sita imewezesha ujenzi wa majengo ya kutoa huduma za dharura, yani EMD, katika hospitali mbalimbali nchini pamoja na kuziwekea vifaa na vifaa tiba. Hatua hii imewezesha majengo ya EMDs kuongezeka kutoka EMD 7 mwaka 2020 hadi kufikia EMD 105 Machi 2024. Hadi sasa jumla ya wateja 262,260 wamenufaika na huduma za dharura nchini. Serikali imeendelea kuajiri wataalamu katika sekta ya afya, ambapo jumla ya wataalamu 35,450 wa kada mbalimbali wameajiriwa katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2023. Ajira za mikataba kwa watumishi wa afya 2836 kupitia miradi mbalimbali ya serikali zimetolewa. Madaktari bingwa wameongezeka na kufikia 2464 ukilinganisha na madaktari bingwa 805 mwaka 2020. Ongezeko la wataalamu wa mafunzo ya kibingwa na bobezi kutoka 535 mwaka 2021 hadi kufikia 1211 mwaka 2024. Mwaka 2023 vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua kutoka vifo 25,000 mwaka 2021 hadi kufikia vifo 22,000 mwaka 2023. Vifo vitokanavyo na malaria vimepungua kutoka vifo 1882 mwaka 2021 hadi kufikia vifo 1540 mwaka 2023. Vifo vitokanavyo na TB vimepungua kutoka vifo 26,800 mwaka 2021 hadi kufikia vifo 18,100 mwaka 2023. Kuanzishwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambayo inaweka msingi wa sheria ya kuwepo kwa mfuko wa kugharamia bima ya afya kwa wasio na uwezo na pia kugharamia magonjwa sugu kama vile figo. Hakika namba zinaongea. Huyu ndiye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya miaka mitatu, kiasi cha shilingi trilioni 6.7 zimetumika kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele mbalimbali vya kuimarisha huduma za afya nchini. Kazi kubwa imefanyika na bado inaendelea. Pongezi za dhati ziwaendee viongozi wote na wadau wa sekta ya afya, wataalamu wa afya na wananchi kwa ujumla katika kuhakikisha tunafikia lengo la utoaji huduma bora za afya na sio bora huduma.